Maziwa ni zao la kimkakati, ni lazima tulirasimishe, ni lazima tutumie sayansi kuingiza sokoni zao hili likae vizuri na liwe mchango katika michango, mazao yenye mchango wa taifa letu. Hatuna sababu ya kuwa wanyonge wazalishaji wa maziwa. Hatuna sababu ya kuwa wanyonge wasindikaji wa zao hili la maziwa. Hatuna sababu ya kuwa wanyonge watu wote waliopo katika mnyororo wa thamani wa zao hili la maziwa. Leo asubuhi mkuu wa mkoa na jana usiku nimewapa changamoto kubwa sana watendaji wangu, wakurugenzi, lakini vile vile na msajili wa bodi, na nimefurahi mwenyekiti wa bodi mtu makini Profesa Zakaria Masanyiwa yuko hapa. Nimemwambia mtendaji wako awe mbunifu zaidi, aongeze kasi. Nataka tutengeneze vituo vingi sana vya ukusanyaji wa maziwa. Nchi iko tayari, ni yeye tu afanye wajibu wake sawa sawa. Nimefurahi leo tumezindua hapa mpango mkakati. Nimefurahi sana, hii ni kazi nzuri. Sasa twende hatua zaidi. Unao wadau wenye mapesa, hawawezi kushindwa kutafuta consultant. Land O'Lakes pamoja na Heifer International wakaja na andiko la pamoja na ninyi. Kwa nini tuko 3% tu ya maziwa kuwa ni zao rasmi? Kwa nini tusifike 10% ili tutoke kuambiwa kwamba mifugo na uvuvi inachangia 7%? Maziwa yenyewe yanaweza yakatupeleka kwenda 10% na kupitia maziwa tu. Kwa mnayo kazi ya kufanya na Dr. Msalia na Profesa Zakaria Masanyiwa, washirikisheni wadau, kaeni nao. Ni lazima mtengeneze kuona zile gaps, mfanye analysis, nchi iridhike ya kwamba ni kweli tukifanya hiki kitaleta matokeo haya. Bado hamjafanya ushawishi wa kutosha. Nipeni nguvu mimi waziri wenu, nikienda kukaa katika vikao niseme andiko hili hapa, ushahidi wa kisayansi huu hapa, na numbers hizi hapa, na nchi yenyewe ikubali kwamba TUNAUWEZO WA KUZUIA DOLA NYINGI tunazozitumia kununua maziwa kutoka nje kwa kuwapa nafasi wazalishaji wetu wa hapa ndani, wasindikaji wetu wa hapa ndani. Hatupaswi kutumia nguvu, ila tunapaswa kutumia maarifa Mungu aliyotujalia. Na bahati nzuri ninyi mnayo maarifa hayo makubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata misamaha mingi ya kodi za VAT kwenye mambo mbalimbali kama vile vifungashio vya maziwa, nyumba, vyumba vya ubaridi, lakini alikadhalika maziwa mtindi na maziwa yanayozalishwa kwa joto la juu kwa maana ya UHT, na vile vifaa vya kubebea na kusafirishia maziwa, yaani vyote vimeondolewa VAT. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa bado tunataka misamaha hii ionyeshe tija yake, na namna ya kuonyesha tija yake, Profesa Masanyiwa na Dr. Msalia, msilale usingizi, shirikisheni wadau, oneni gaps ziko wapi, to fill zile gaps, tufunge ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mheshimiwa Waziri, jana nasema kabla ya jana, ulitueleza kwamba tayari wizara yako imeshatoa fedha za kujenga kituo cha ukusanyaji wa maziwa kwa ajili ya mkoa wetu wa Tabora, na kituo hicho kitajengwa Sikonge. Tabora oye! Rais Samia oye!
Lakini Mheshimiwa Waziri pia ukatueleza kupitia programu aliyoanzisha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, programu ya kuwashirikisha vijana katika uzalishaji mali uchumi kupitia sekta ya kilimo, lakini sekta ya mifugo na uvuvi. Umetukubalia kwamba na ukatupa heshima hii kwamba Tabora itakuwa ni katika kituo cha kwanza cha BBT mifugo na kitafanyika hapa katika wilaya yetu ya Tabora. Sisi tunakushukuru sana